Yes, mambo vipi popote pale ulipo, uko fresh, karibu sana ChazBeda TV, sehemu ambayo inakupa fursa wewe kupata habari motomoto punde zinapotokea sehemu mbalimbali. Na hapa ni Mchakato Majimboni. Mchakato Majimboni ni kipindi mahususi kinachokupa fursa wewe kuweza kupata habari mbalimbali zinazohusu maswala ya uchaguzi. Na kama tunavyofahamu, sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025. Katika uchaguzi huu tunakwenda kuchagua viongozi wafuatao. Tunakwenda kumchagua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani. Unaona bwana, eh? Kwa hiyo ni uchaguzi mkuu katika taifa letu. Mchakato Jimboni inakupa fursa wewe mdau kuweza kupata habari hizo, na tunaweza tukaongea na watu mbalimbali, wadau mbalimbali wa masuala ya uchaguzi, wananchi wenyewe wanasemaje, maoni yao ni yapi, lakini pia tunaweza tukaongea na watiania wakanadi kueleza wao kwa nini wameamua kutia nia kugombea nafasi wanataka kugombea na mambo kadha wa kadha na kadhalika na kadhalika. Sasa leo katika Mchakato Jimboni, bila kupoteza wakati, tunakwenda kuangalia maswala ama uchaguzi wa madiwani wa viti maalum. Uchaguzi wa madiwani wa viti maalum ndio tunakwenda kuangalia katika siku ya leo. Mchakato ukoje? Unajua mtu mwingine anaweza akasema viti maalum ni rahisi tu, ni simple tu. Viti maalum diwani, mbona ni rahisi? Ugumu kwenye kata. Lakini kama ukifahamu mchakato ukoje, unaweza ukasema na yenyewe sio rahisi kihivyo, bali shughuli ni pevu. Mathalan, nikupe mfano. Mwaka 2020 uchaguzi wa viti maalum, na nikilenga jimbo la Arumeru Magharibi na Arusha DC, ambapo tulifanikiwa jimbo la Arumeru Magharibi lilipata madiwani wa viti maalum wa madiwani 9 wa viti maalum. Naomba niwataje haya madiwani. Mheshimiwa Nina P Masanja wa kwanza, Mheshimiwa Anet Kifwe, Mheshimiwa Faraja, Mheshimiwa Elinipa Lesion Liza namba 4 hiyo, si ndio kama tuko vizuri. Mheshimiwa Muna Hamed Jama namba 5, Mheshimiwa mama yetu Grace Seneu 6, Mheshimiwa Happy 7, Happy Thomas, na Mheshimiwa Stella Ephraim Liza nambari 8, na Mheshimiwa Arafa Saidi Molel nambari 9. Hawa madiwani walipatikanaje? Madiwani hawa katika mchakato wao ule wa 2020 watiania walikuwa wengi sana kuwania nafasi ya udiwani viti maalum, takriban 70 na kitu 80 walijitokeza. Mchakato ulikuwa mzito kweli, na wakawania nafasi hii. Mkutano mkuu, yani baada ya kujaza fomu na nini, fomu kupitiwa na kamati za utekelezaji UWT, kamati ya siasa na kadhalika, baadaye halmashauri kuu kupitisha, wakapigiwa kura wagombea hawa. Kwenye kinyang'anyiro kile walipigiwa kura na mkutano mkuu wa UWT, ambapo ni jimbo zima linapiga kura ama wilaya nzima inapiga kura. Baada ya kupata, kila mtu amepata kura ngapi? Kila mtu amepata kura ngapi? Zile kura, katibu wa UWT wilaya anahifadhi yale matokeo yote, anahifadhi. Huyu kapata ngapi, huyu ngapi, huyu ngapi, huyu ngapi, huyu ngapi, kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho katika idadi ya kura. Zote zile zinahifadhiwa. Na zinapohifadhiwa, wakati huo michakato mingine kwenye chama ikiendelea kumpata diwani wa kata kwa mfano, mbunge, mchakato wa ubunge na michakato ya uchaguzi wa mbunge kwenye kura za maoni inaendelea. Na baada ya hapo sasa chama kimepata mgombea wa nafasi ya ubunge na madiwani, uchaguzi ama kampeni zinaanza. Hawa madiwani wanakuwa na jukumu lingine tena, ambao bado hawajawa madiwani, wale watiania waliofanyiwa uchaguzi wa kura za maoni wanakuwa na jukumu za kunadi wagombea udiwani, lakini pia yule mgombea peperusha bendera ya ubunge, wanapita tena jimbo zima kunadi. Na nikwambie, wanasema kwamba kuongoza kura za maoni zile pia sio kigezo cha wewe kuja kutolewa kugombea udiwani au kutolewa kwenye udiwani moja kwa moja. Pia utaangalia jitihada zako unapopita kwenye kampeni ya kunadi wagombea. Unawanadi kiasi gani wagombea? Hiyo pia inachangia.
Sasa wanapita kata zote na nini kumnadi mgombea ubunge huku na kule, huku na kule, huku na kule. Mwisho wa siku uchaguzi umekamilika. Tumeshapata mbunge, tumeshapata madiwani, tumeshapata mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. What next? Kifuatacho kinakuwa sasa ni kuangalia idadi ya kura ambacho chama kimepata kwenye ule uchaguzi. Ndicho kita determine, ndicho kitakacho sababisha tujue tumepata madiwani wangapi kwenye halmashauri yetu ama kwenye jimbo letu. Kwa hiyo mwaka 2020 tulipata 9 kwa sababu ya idadi ya kura zetu ambazo tulizipata. Kura zetu kwa ujumla zilikuwa ni nyingi, tukapata 9. Mwaka ule nyuma ya hapo, kwa mfano 2015, 2015 kwenda 20 tulikuwa na madiwani wawili tu wa viti maalum kwa sababu kura zetu zilikuwa chache. Kura za CCM zilikuwa chache. Kura Chadema alipata kura nyingi. Tulipata viti viwili tu ambapo ni Muna Twalib pamoja na Mheshimiwa Yasmin Bachu. Mheshimiwa Muna Twalib na Mheshimiwa Yasmin Bachu tulipata viti viwili. Lakini 2020 kuja 25 tukapata madiwani 9 kwa sababu ya kura zetu, kura za CCM zilikuwa ziko nyingi. Huu ndio mchakato ulivyokuwa kwenye kinyang'anyiro hiki. Kwa hiyo sio rahisi, lakini baada ya kupata madiwani wa viti maalum wanapewa jukumu lingine, jukumu la madaraka ama majukumu yao ni pamoja na kuhakikisha kwamba jumuiya ya UWT inaimarika na kuwa imara, kusimamia masuala yanayohusu jumuiya, mambo ya mikopo kwa kina mama, maendeleo ya jamii hayo na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo wanakuwa na jukumu lingine, na wao si hawaishi kwenye ile kata anakotokea. Kwa mfano labda mtu anatokea diwani wa viti maalum anatokea Ilboru, haishi kwenye ile kata yake Ilboru, au anatokea tuseme Kiutu, au anatokea Bangata, au anatokea Lemanyata, au anatokea sijui kule wapi Kimnyaki, au Rumet, au Mateves, au wapi kata yoyote atakakokuwa ametoka, Olorin, jukumu lake aliishi kwenye ile kata yake, bali atazunguka kwenye tarafa nzima hususan, na atapewa kata ambazo anatakiwa azilee kata zile. Kwa hiyo anakuwa na majukumu mazito kiasi chake hicho. Huyu ni mheshimiwa diwani wa viti maalum. Kwa hiyo jukumu hili si dogo. Mchakato wa kuomba kura, anaomba kura kwenye jimbo zima. Anapigiwa kura na watu wa jimbo zima, lakini wale wa UWT, wale wajumbe halali wa ule mkutano mkuu wa UWT. Tofauti na diwani wa kata, yeye anapigiwa kura na wale watu wake wa kata, wale wajumbe wa mkutano mkuu wa kata. Kwa hiyo shughuli iko hivyo, kumpata diwani wa viti maalum, ambapo kama alivyosema 2020 tulikuwa nao 9 kutokana na idadi ya kura zetu. Sasa hivi hatujui tutapata wangapi, inategemea, lakini najua si ajabu, inawezekana na wewe ni mmoja wao unapenda kutia nia kwenye viti maalum udiwani. Basi huo ndio mchakato, ni kujipanga. Hakuna kisichowezekana. Kama wengine waliweza wana nini, na wewe ushindwe una nini? Ni kujipanga na kufanya hiyo michakato mingine ambayo inatakiwa ili uweze kuqualify kuwa mgombea na hatimaye kupigiwa kura kuwa diwani wa viti maalum. Kwa hiyo hawa waliopo ukiwauliza au ukiwaambia udiwani wa viti maalum ni mpeto mpeto nyepesi nyepesi, watakucheka, watakushangaa, maana wanajua mziki wake, mziki mzito. Ungefuata mheshimiwa Linipa Lesson Liza, au kamfuata mheshimiwa Faraja au Happy Thomas au mheshimiwa Muna Hamed Jama au mheshimiwa Nina P Masanja au mheshimiwa Anet Igigwe Kifwe, Mheshimiwa Arafa, Mheshimiwa Stella, watakwambia huu mchakato si mchezo. Mchakato ni mzito, lakini mwisho wa siku hakuna kinachoshindikana. Huu ni mchakato majimboni. Hapa ni ChazBeda TV, na leo nimesema tugusie kidogo udiwani wa viti maalum, tukiwatakia kila laheri wale ambao wanatia nia. Najua hawa nao waliopo inawezekana wanatetea nafasi zao, si ajabu, lakini inawezekana kuna wengine wapya pia ambao na wenyewe wanavutiwa kuingia kwenye kinyang'anyiro, kuingia kwenye hizo nafasi za udiwani. Yote hiyo ni mchakato majimboni. Basi kwa leo tumesema tuongee hayo kuhusiana na udiwani wa viti maalum. Next time tutaongea mengine tena, tutajua ni kipi ambacho tunaongea kuhusiana na mchakato majimboni. Kwa leo nikutakie kila laheri. Sina la ziada. Bye bye.